Karibu mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mwenzangu hapa nafahamika kama Judith Momoe. Mji wa Mombasa huenda ukakumbwa na uhaba wa uwekezaji kufuatia serikali kukosa kutekeleza majukumu yake ya kurekebisha miundo msingi, upangaji wa mji na kudhibiti ukuaji wa makazi katikati ya jiji la Mombasa, hivyo basi kukosa nafasi za ajira kwa wakazi wake na kusambaratisha uchumi wa taifa hili kwa jumla. Kadzo Gunga alihudhuria warsha ya kuzindua rasmi tovuti ya jinsi mji huu unavyopaniwa kujengwa upya ili kudhibiti maafa hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa muda mrefu sasa mji wa Mombasa umejulikana kama lango la biashara kwa nchi ya Kenya na hata nchi za Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Lakini huenda hadhi ya mji huu ukasambaratika iwapo serikali haitaweka mikakati kabambe ya kukabiliana na miundo msingi duni na ujenzi wa makazi katikati ya mji wa Mombasa ambao unakuwa kwa kasi. Haya ni baadhi tu ya makazi duni yaliyoko katikati ya mji wa Mombasa yakiwa yamejengwa bila mpango maalum. Kulingana na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Mipango katika kaunti ya Mombasa, Francis Thoya, serikali ya Mombasa ina mikakati ya kuboresha hali ya mji huu ikizingatiwa kuwa umehusishwa sana na masuala ya utalii.
Tatizo kubwa limetokana na kwamba hakukuwa na mpango, hakuna plan. Kwa hivyo hii plan itapendekeza, for instance, watu watakaa maeneo gani. Kwa hivyo punde itakaposema makaazi yatakuwa sehemu fulani, itakuwa ni jukumu la serikali ya kaunti kwanza kwenda kujenga yale maeneo.
Naibu Gavana wa Mombasa, Hazel Katana, amesema ipo haja ya viongozi kuhamasisha wananchi kuhusiana na mradi uliopo wa kujenga upya mji wa Mombasa ili kuepuka migogoro baina ya serikali na wananchi wake.
County Government Act imetulazimu katika constitution yetu kuwa lazima tuende nje na tuweze kuzungumza na mwananchi ili mwananchi aelewe kwa nini tuna plan, mwananchi aelewe kwa nini ni muhimu tuwe na maji ya mifereji ikiingia mpaka majumbani. Lazima ajue barabara hii ikitoka hapa naweza kwenda nika bypass nikaingia mpaka Kwale ama nikaenda Kilifi.
Aidha, swala la ufisadi limetiliwa mkazo na viongozi waliokuwa katika warsha hiyo ili kuhakikisha ujenzi huo upya wa mji wa Mombasa unaendelea bila kutatizwa.
If you want to succeed in planning, there must be discipline first. You must be disciplined. Unakuta hii imekuwa plan namna hii, unamwambia mtu jenga hapa.
Iwapo serikali ya Mombasa itawajibika vilivyo na mpango wake wa kujenga upya mji wa Mombasa, basi huenda kiwango cha uwekezaji kikaongezeka, hivyo basi kuimarisha biashara na uchumi wa taifa hili kwa jumla. Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao.